Thank you, Mr. Speaker, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Nuru Okanga. Kutoka pale tumepakana na Busia na Bungoma hapa Kakamega hapa, na pia tumepakana na Ruto.
Unaambia Ruto kweli.
Na Ruto pia ati ameoa msichana wetu Rachel. Utakuja utaongea. Wewe unajua Rachel simulia, wewe ndio hujui. So Mr. Speaker, nataka niseme namna hii. Unajua hii mambo tunachukulia rahisi na si rahisi. Nataka kuambia hivyo Wakenya. Na pia acha aenda wewe ni mrefu na una akili. Fanya tu hivi kiti na kushinda ama hata uweka hapo.
Nuru kweli yani.
Mr. Speaker, hii maneno nachukulia rahisi na si rahisi. Pia wasichana wetu wapunguze njaa. Mimi kama Nuru Okanga siwezi toa pesa nisomeshe msichana from university, from form 4 mpaka university amalize aniruke. Hiyo ni kichwa kando, kichwa kando, kichwa kando.
Yaani
Hizi vitu vinafanyika Mr. Speaker, ndio kwa serikali ya Ruto tumekuwa na mauaji mingi sana, lakini Mr. Speaker, kuna vitu zingine nafaa tuangalie. Ni kwa nini wasichana ndio wanakufa sana? Kwa nini wanaume hawakufi? Kwa sababu hao wasichana, wanaume wanasomesha wasichana. Mtu unaenda mjengo, msichana amechukua kosi ya walimu, unang'ang'ana, unalipa school fees, pocket money, kila kitu. Hata amemaliza sasa, ameona amemea matako, anakukataa, anaona mwanaume mwingine, kisu kwa matako. Hiyo sio tafadhali. Mimi Mr. Speaker, siwezi haribu pesa yangu. Kwa mfano Mr. Speaker, nimeacha dada yangu nyumbani, pengine alimaliza form 4, nimeacha kumpeleka kwa college ama kwa course. Nimepatana na msichana alifanya mzuri, tukaongea, tukaelewana, wacha nikusomeshe, ukimaliza nitakuoa. Amemaliza, ati ameona mwanaume mwingine mwenye sio mimi, na nimekuta na yeye 100%. My friend, upende usipende, utaenda kwa gunia. Kufa makanga, kufa driver. Hii wasichana wenyewe ndio wanataka kukufa, wanafatafata wanaume. Nimekutumia fare ya 3,000 na venye pesa ni ngumu, umekula, umenidanganya, ati unanyesha.
kata.
Unanyesha vitu gani?
Ndio noma gomela.
Wakati ulikuwa unaitisha fare hukujua unanyesha. Kwani kunyesha ni lugha mbaya?
Sema question.
Kunyesha si ndio lugha iko? So Mr. Speaker, hao wasichana pia inafaa wakuwe na discipline, wakuwe waaminifu kwa wanaume.
Swali kwako, swali kwako mbunge.
Huwezi kuwa nyangarika. Thank you, Mr. Speaker. I'm going to take question.
Asante.
Nuru nakwanga mtu mjinga sana.
Asante sana. Asante sana wewe mwenye kwa floor. Unataka kuambia wananchi maybe niseme ni sister yako. Sister yako amekula pesa ya mtu. Na huyo jamaa amchukua mdunge kisu. Huyo jamaa niseme sister yake, sasa hii kitu kwa sister yake. Mtu achukue sister yake amekula pesa ya mtu. Mtu adunge huyo sister yake kisu akufe. Utafurahia ati umefanya mzuri kudunga sister yangu. Sister yangu alikula pesa. Member.
Aende simama hapo nitakujibu. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga.
Chukua kichwa lingine alafu jibu pamoja. Yes.
Wacha jibu hii.
Moja alafu jibu yote.
Mr. Speaker, what are the standing orders of this?
Yes.
Can you speak in Kiswahili? I'm not understanding.
What is the member on the floor in order to mislead the House to discriminate A girl child basis on their education. Mr. Speaker, very good
Nuru akasema.
Huyo anauliza swali ama ana explain?
example we have tumeona.
Member, Kiswahili.
Kiswahili yawa. I'm not learned person.
Kwa ufupi jibu hiyo Musa, alafu nitakuja kwako.
Mr. Speaker, najibu hii swali Omosh. Mungu alijua ndio maana akanipatia sister mmoja kwa nyumba yetu. Mimi ningezaliwa na masista wengi, singekubali hii ujinga yenye wasichana wengine wanakuanga nayo. Mtu akule na kiburi yake. Hata Kanyari alisema sister yake alikuwa mang'aa, alidungwa akaenda. So mtu kukula pesa ya mtu hainihusu mimi. We kufa huko na gharama zako. Kukufa wakati umekula fea hujaniambia. So hata ukidungwa kisu mimi nitakuzika, mchanga ikataangi mtu. Tachimba kaburi futi 10 nikuweke na nisipe. Ndio tukue na discipline hii Kenya. Tusiseme tu vitu.
Wakisii wamepotea.
Mr. Speaker, lazima tudiscuss hii kitu tukiwa very careful. Ni wasichana wangapi hata kwa bunge leo hapa wanaume wametuma fare wameoshwa hapa. Leo hii ukiuliza watu watasema wametuma fare na imekuliwa. Simu imeenda mteja. Mr. Speaker, hawa wasichana wetu wa Kenya, hawa wasichana wetu lazima tuwaambie ukweli, wanapenda umang'aa. Ni mang'aa, malaya. Tusiwadefend ati kila kitu tunasema ati Ruto ndiye anaua, Ruto ndiye anaua, Ruto ndiye anaua, Ruto ndiye anaua. Ni fare inakuliwa, wanauliwa na hiyo fare yao. Wafunike skirt, wafunike miguu. Huwezi kula huyu, kule huyu, kule huyu, chuma yako iko motoni. Kwa hivyo hii Kenya, nyinyi wasichana, hasa wale wasichana wako kwa university na makosi, nyinyi ndio mnauliwa sana sana, kwa sababu nadanganya mwanaume anaharibu pesa yake mpaka mwingine anauza shamba nyumbani, mwingine amekusomesha mpaka kitanda yake ameuza, anatarajia mtu akimaliza mtanunua kitanda. Umemaliza, umemruka. Wanaume dungeni hao kabisa visu. Mr. Speaker,
Point of order, Mr. Speaker.
mambo
Point of order, Mr. Speaker.
ingine, Mr. Speaker.
Unaweza kubali mambo ya kudungana hapa alafu unasema kidogo kidogo ya nini?
Nini wewe ndio umekuja saa hii, can you keep quiet?
Huwezi sema watu wadungane hapa wewe.
Point for order nini? Nyamaza wewe.
Wewe utanyamaza hapo na hautaongea hapa nikiwa hapa.
Hata wewe utanyamaza. Wewe toke.
Ati unasema ati watu wadungwe.
Toke. Toke. Wewe.
Mr. Speaker, point of order.
Hadi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Mr. Speaker, tuwezi nyamaza kitu ikiendelea vibaya.
mimi kama Nuru Okanga naongelea hii mambo ya term limit ya president.
Hapana, hapana. Okanga, huwezi sema vitu kama hizo hapa alafu tunyamaze.
Mambo ya term limit ya president lazima tuchukulie serious.
Ati unasema ati watu wadungwe alafu watu wanyamaze. Hiyo bwana sio kitu mzuri bwana.
Haya, kuja uonge hiyo point for order.
Mr.
Aye.
Speaker, seconds 5 peke yake.
Huyu kwanza sio speaker, but nitasema hivi.
Haya, sawa.
Mr. Speaker, mimi kenye nasema Mr.
Wacha madharau sana.
Okanga.
Wacha madharau. Toka, toka. Toka. Toka nje.
Sawa. Sasa nasema hivi. Nasema hivi. Hii bunge nitasema. Mimi nitasema. Ama itaendelea. Nitasema ama itaendelea. Kwani mnataka kuendeleza vitu mbaya mbaya hapa? Ati mnasema hauwezi sema watu wa nini hapa.
Wewe mada ilikuwa nini? Mada ilikuwa nini?
Nyamazeni, choke. Magijo mage. Mimi tafadhali. Najua mmenishinda lakini nawaomba.
Yes.
Nilikuwa nasema tu hivi, tukiongea hapa sina hata maneno mbaya. Tukiongea hapa na kwa unyenyekevu ya Mungu.
Lazima urudi chini.
Mtu kama Okanga ni mtu Kubwa hata Raila anataka kumpeleka Ethiopia next year.
Wachana na mambo ya
But kitu naomba ni kwamba kuna mambo ya kusema mbele ya watu na ni mbele ya media hapa, watachukua tu hapo ya kusema Okanga amesema watu wadungwe, wanaume wadunge wanawake. Hiyo huyu Okanga kama ameshikwa atakuwa anaonewa na watu wa kwao, nyinyi mtakuwa mnapiga makofi hapa. Sasa mimi nawaomba, mtu akisema vitu mbaya, mnamwambia tu hapana, huyu ni ndugu yangu, mnamwambia tu hapana, hiyo ni mbaya. Lakini mkijifanya mmenyamaza hapa, nyinyi siwaogopi.
Anasikia akiambiwa.
So Okanga change.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hiyo information, na tafadhali Riba News.
Ah, hiyo sio riba.
Hiyo ndio kazi ya Riba News.
Songeshe mtu. Ne wakati anaongea
Riba News, msichukue tu hiyo kitu mseme ati Okanga amesema kulingana.
Na si umesema?
Na nimesema na reason point yangu. Lazima ulete point ndio uingize hapo.
Mr. Speaker, niko swali kwa member tafadhali.
Na wewe umeongea, sikuuliza swali. Wewe ukiulizwa huwa unanyesha.
Asante, asante, asante sana.
lazima akuulize.
Kwanza asante sana kunitusi.
Nimekutusi aje tena?
Lakini naomba tu member wenye tuko hapa sisi ni watu wakubwa.
Alitupa.
Na unajua hii ni mida yenye iko hapa. Ni kitu mbaya member anakuja kwa floor anasema ati mtu watu wadungwe kisu wakufe, na wewe member mwenye uko hapa unapiga makofi. So member, naomba tu watu wa bunge.
Yule amecorrect na imeisha.
Naomba tu watu wa bunge. Saa zingine tukue watu machua saa zingine.
Basi sisi si machua, acha tuongee tu. Sisi hatuko machua, wale wako machua watakuja waongee.
Raundi ukishika sitakuja.
Thank you Mr. Speaker.
Asikiagi.
Mr. Speaker, jana nitaongelea kwa hii mada, utaniruhusu niongee. Jana tuliona Ruto akiwa huko I think Narok ama wapi. Na niliona jana akitusi sana Wajackoyah. Jana niliona the sitting president akitusi sana Wajackoyah. Na unajua Mr. Speaker, Ruto hajachaguliwa kuambia wananchi mahali mtu wanafuata. Hii ni katiba yetu ya Kenya. Watu wa Narok wakitaka watu wa Narok ama wapi? Turkana. Watu wa Turkana wakitaka kufuata Wajackoyah, wache wafuate Wajackoyah. Wakitaka kufuata Ruto, wache Ruto aje kulazimisha watu ati lazima wamfuate. Nikisummarize mambo ya Spika Wetangula, hata pia sisi tutakufa na mtu wetu.
Lwedo.
Pia sisi Waluhya tutakufa na Wetangula. Venye nyinyi watu wa Nyanja mnakufa na Tuju, hata sisi tunakufa na Wetangula. Hatuwezi kubali Wetangula aguzwe. Hatuwezi kubali ODM ipange Wetangula. Na Wetangula usikubali hiyo ujinga. Kataa. Wewe nyamaza, wewe mtu mfupi kama mguu ya katikati. Mr. Speaker, sisi kama wananchi tunatarajia hao watu watufanyie vitu za maana. Kwa mfano, mambo ya education, mambo ya afya. Hapa Mama Lucy kitanda moja inabeba watu watatu. Badala wa wanaume wapeleke motion kwa bunge, venye madaktari wataongezeka Kenya, venye vitanda zitaongezeka kwa hospitali, wanapeleka motion kwa bunge ati Wetangula ang'olewe. Nimeona mwingine amekuja kwa floor anasema ati Wetangula ni mjinga na hata hana certificate ya kila hata ya nursery. Wetangula ako na madiploma, madigrii, ni mtu amesoma, ni mtu amesomea law. Ukiona mtu amesomea law, mheshimu, anajua sheria. Wacha kukuja hapa kuongea kwa sababu ati Wetangula ni Mluhya. Sisi kama Waluhya pia tuko nyuma ya Wetangula kama bakteria, na hatuwezi kubali mtu aguze Wetangula ati kwa sababu ya watu wawili wanajitafutia uongozi kwa bunge. Makateli watu wa ODM, mkienda mahali mnaharibu, mkienda mahali mliharibu Moi, mkaharibu Kibaki, mkaharibu Uhuru Kenyatta, tena mnaharibu Ruto. Ati mnataka Wetangula aende. Raundi hii nyinyi tutakabiliana na nyinyi, tutasukumana na tutaanguka miereka.
Mr. Speaker, watu hawatujui na hawajui Ford Kenya ni nini.
Wacha kututishia.
Bwana, sisi ni wazito. Hiyo kura Wetangula nilifanya Raila si president. Juu Wetangula alileta 200 votes kwa Ruto. Kama ingepigia Raila, angekuwa president.
Umehama kwa Raila.
Respect Waluhya bwana. Don't come here and accuse Waluhya. Wewe.
Sawa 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 Nuru. Thank you. Haya.